Let us pray. Father, in the name of Jesus Christ, I want to say thank you for this day. The day you has made since the beginning. Father, you knew that we are going to meet each other for 3 days of our seminar, Father. You has made this day and you blessed this day. So why, Father, we are coming to you. We want to say thank you for your presence among us, Father. The Bible says there are two people or three people they are meet by your name. You are there, Father. So why I believe in his Jesus' name, Father, your presence is here, Father. You spoke to us since Friday for the first day. You continue to speak to us for today, Father. The Bible says, better the end of the things than the beginning. Today is the end of our seminar. I believe, Father, many of our sisters, they are here, they have a lot of problems. I believe, Father, many of our brothers, they are here, they have a question in their life. But the only solution is to you, Father. So, Father, I asking to you to us this day through your word. Amen.
Amen. On the second day, we saw three ways that assist us to be walking with God.
Na siku ya leo nataka kuongea kuhusu kufaulu kabisa katika kutembea na Mungu.
Today, I want to talk about to succeed with God.
Amen, amen.
Amen. Yeah, we are going to read in the First Samuel chapter 30.
Nafikiri tutasimama ili tuweze kusoma maandiko. Mimi napendaka sana tusimame tuheshimie maandiko.
Yeah. Let us rise from our feet so that we can read the word of God.
Pembeni tu ya yule mtu ambaye yuko na Biblia.
If you don't have your Bible, just go near to the one who has it.
Nataka tu ili tuelewa nini roho ya Mungu inatuelezea.
Yeah, I want us to read very slowly so that you can understand what the Holy Ghost wants to tell us.
Tutasoma kitabu ya Samueli wa kwanza mlango ule wa 30.
Yeah, we want to read in the book of First Samuel chapter 30.
Tutasoma tuangalie mstari ule wa 4, tutaruka wa 5, wa 8 na tuendelee. Roho ya Mungu itatuongoza mpaka 19.
Yeah, we start reading from verse 4, 5, and we jump up to verse 8.
Yes, Samueli wa kwanza mlango ule wa 30 mstari ule wa 8 wa 4. Nasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Acha nianzie mstari wa 3. Basi Daudi na watu wake walipofikilia mji, na watoto wao waume na wake wamechukuliwa.
Amen.
Tunasoma mstari wa 4. Moja naye watu wao na hawana nguvu za tena. Tunaendelea kusoma, tutaruka pale mstari wa 8. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akajibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya. Na 19 hivi. Na Daudi piga tangu ukungu wa jioni hadi ya siku ya pili, hakuna aliyeokoka ila via ine na ngamia na kukimbia. 18. Daudi akawapokonya wote waliokuwa wamechukua na Waamaleki, naye Daudi akawaokoa wakeze wawili. 19. Wala hawakupotewa na kitu. Weka ile mstari pale chini kama ni Biblia yako. Mdogo wala mkubwa, wala wana binti nyara, wala chochote walichojitwalia hao, Daudi akawa.
yote. Amen.
Amen.
Basi tusome mstari ya mwisho, Isaya 52 mstari wa 12. Isaya 52 mstari ule wa 12. Isaya 52 mstari ule wa 12, nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maana hamutatoka kwa haraka. Munifuate vizuri wapendwa. Maana hamutatoka kwa haraka wala hamutakwenda kwa kukimbia, sababu Bwana atawatangulia na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma, awalinde atesekaye. Amene. Na
Amen.
tukipendwa na wasalimu Kristo,
Brethren, I'm greeting you in Jesus' wave at me.
tawaomba msilale usingizi wapendwa. Uko nje urudie ndani.
If I please come back. Don't doze off.
Unajua una keti hapa, akili yako
You might sitting here while your mind is outside.
maybe uko na appointment kesho ama kesho yake,
Maybe you are thinking you have an appointment tomorrow.
lakini ili tuweze kusemezana
Let me tell you, remain indoors so that we can talk to each other.
mawazo ya Mungu
To talk the thought of
milele
the thought that has an everlasting,
ambayo tuko nayo.
that brings solution to our problems.
Topic yetu
Brethren, you know very much the topic that we have for this particular seminar,
ambayo inaongea kuhusu kutembea na Mungu.
that is entitled as Walking with God.
Kitu ambacho tunapaswa kujua wapendwa, kutembea na Mungu kuna faida kubwa sana.
You know, the thing that we should know, walking with God has a huge benefit.
Faida ya kiroho na kuna faida ya kimwili.
Yeah, there are spiritual benefits.
Kutembea na Mungu uzima.
Yeah, the first one, spiritual life, it gives us an everlasting life.
Unataka upate uzima wa milele,
When you want to get an everlasting life,
kutembea na Mungu.
to walk with God in your life.
Amen.
Amen.
Katika ufalme wa mbingu, isipokuwa wewe kujitoa kwa Mungu na kuishi maisha ya utakaso na kutembea na yeye, hapo utapata uzima wa milele.
There is no way that we can do to go to the kingdom of God if we are not.
Nia ya Mungu kwa kutuumba, penda sisi tutembee pamoja na yeye.
You know, the when He created us, He wanted us to walk with Him.
Na njoo
When you are looking for ancestors, the
kuliwa.
Bible says Enoch did not die, but God took him up.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alitembea na
Why? Because he walked with God. Amen.
alikuwa,
A man like you and I.
lakini Biblia inasema hakukufa,
But the Bible says he did not die. He did not see death.
alitembea na Mungu ndani ya maisha yake.
Because he walked with God in his life.
Amen, amen.
Amen. The same person I can say is Noah.
Unajua,
Not the story of Noah.
Nuhu aliweza kuokolewa yeye na nyumba yake.
You know, Noah was rescued, him and his household.
Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alianza kuangamiza dunia kupitia maji,
The Bible says, you know, when God was destroying the world through water,
kabla hajaangamiza aliangalia duniani akaona mtu ambaye aliko hai ni Nuhu.
before he started to destroy, he looked down on earth and he see Noah as a holy man.
Akasema mimi nitaokoa Nuhu na nyumba yake kwa sababu mmoja.
katika uhaki na kweli.
Then God said, therefore, I want to rescue Noah because he walked into righteousness and the truth.
Nikwambie, katika haki yako na wazazi wako na kizazi chako na watoto wa watoto wako,
In your way of walking to God, will rescue your household, your children and your grandchildren.
jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakina Daniel, Abednego na Meshaki,
When the king of Daniel, Meshach, and Abednego,
hao watu walitembea na Mungu.
these are people who walked with God.
Lakini angalia mambo ambayo ilitendeka katika maisha ya Daniel.
When you want to see the things that happened in Daniel's life,
Alitupwa ndani ya shimo la simba.
Daniel was thrown into the den,
Lakini simba haikumuua, haikumuumiza.
but the lion did not hurt him.
Kwa sababu gani? Kwa sababu alitembea na Mungu.
Why? Because he walked with God.
Daniel ni mtu kama vile wewe, ni mtu kama vile mimi.
Daniel was like you and I,
Sababu alikuwa katika hali ya ukamilifu kutembea na Mungu.
because he was into the righteousness of walking with God. Give you any
Shadraka, Abednego na Meshaki
Shadrach, Abednego, and Meshach,
watu,
they walked with God.
lakini angalia yale hatari ama shida iliwatokea.
Try to see the problem that they faced.
Biblia inasema kwamba mfalme aliwatupa ndani ya tanuru la moto.
The Bible says that the king threw them in the furnace.
Lakini angalia yale ambayo ilitokea, moto haikuwa na nguvu ya kuwalunguza hawa watumishi wa Mungu,
Now see what happened later on. The fire did not burn them
kwa sababu walitembea na Mungu.
because they walked with God.
Maombi yangu mchana leo, ndugu na dada,
My prayer for this day, brethren,
tutembee na Mungu ndani ya maisha yetu.
let us walk with God in our life.
Hakuna chochote kitatuangamiza ndani ya maisha yetu.
Nothing will destroy her.
Kama itakuwa shida ya namna gani, hata kama itakuwa matatizo ya namna gani ambao unaona kama hautaweza,
No matter you face problem, no problem. You see that you cannot succeed.
lakini ukitembea na Mungu,
If you walk with God, that power cannot overcome you.
sema amen.
Say amen.
Wengi sana walitembea na Mungu,
There are so many people that walked with God.
ambao tukaanza kusema wakina Joseph.
If we start to name them Joseph,
Tunaanza kumuinua Joseph kwa sababu alitembea na Mungu.
we see how God rose up because he was walking with him. Isaiah 50.
Nataka turudilie haya maandiko ili tuendelee na mafundisho yetu ama mahubiri yetu ya leo.
Yeah, I want us to read again so that we continue with our preaching today.
Biblia inasema ya kwamba maana hamtatoka kwa haraka,
The Bible says, because you cannot go in haste,
wala hamtakwenda kwa kukimbia,
or you cannot run anymore,
kwa sababu Bwana atawatangulia
because God will go before you,
na Mungu wa Israeli atawafuata nyuma,
and the God of Israel will follow you
awalinde mtu asekaye.
to protect you who are in sorrow.
Unapoingia ndani ya hii maandiko,
Yeah, when you go deeper to this scripture,
wakati maandiko inasema ya kwamba hamutatoka kwa haraka
when the Bible says you cannot go in haste,
wala hamutakwenda kwa kukimbia.
or you cannot go in walking,
Unajua Wakristo wengi ndani ya maisha yao
in their lives,
wanafanya jambo kwa haraka sana.
they do things in haste.
Kila kitu ambayo inatufikia kwa akili yetu
Whatever things come in our mind,
tunaikamata decision kwa haraka mara
make decision already,
bila hata kufikiria.
without thinking.
Wanadamu wa siku ya leo,
Yeah, human beings of nowadays,
hata Wakristo wa siku wa leo wapendwa,
even Christians of nowadays,
wanachukua mpango kwa haraka sana.
they take decision already.
Leo nataka kuambia ndugu yangu na dada yangu,
But today I want to tell you, brethren,
hapana kukuwa na haraka ya kukamata mpango bila hata subiri kwanza majibu kutoka kwa Mungu.
don't be in a hurry to take decision without waiting for God's answers.
Kwa maana Mungu anapatia mashauri wana wa Israeli, msitoke kwa haraka,
God says, do not Not go in haste.
Msitoke kwa kukimbia,
Do not go running.
kwa maana Mungu ambaye mko naye atawatangulia mbele.
For your God will go before you.
Mungu akiwa mbele,
You will be walking with God,
mtatembea na Mungu akiwa nyuma yenu.
and he will be behind you.
Na Mungu akiwa mbele yako mpendwa, ikiwa Mungu akiwa nyuma yako, wewe unajikuta ukiwa katikati ya Mungu.
And if God is in front of you and behind of you, you find yourself you are in the midst of God.
Yale ambayo haitawezekana itawezekana katika jina la Yesu.
Whatever seems difficult will be possible in Jesus' name.
Yale ambayo unaona kwamba ni nguvu, lakini mbele ya Mungu iko rahisi.
Whatever you see as a pillar inside of God is very easy.
Yale ambayo unaona iko mzigo ndani ya maisha yako, mbele ya Mungu itakuwa nyepesi.
Whatever you see like a burden will be very tight.
Ambayo utaona iko giza ndani ya maisha yako, mbele ya Mungu itakuwa mwangaza.
Whatever you see like a darkness before God will be light.
Waadui wako watapanga njama kukuangamiza, lakini watapata haya kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe.
Your enemies will plan about you, but they will be ashamed because God is with you.
Niko na ujumbe kutoka kwa Mungu kuambia kwamba yale ambayo haiwezekani ndani ya maisha yako itawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Today I have a message from God. Impossible will be possible in Jesus' name.
Usiwe haraka wa kuondoka.
That's why God says, don't be too hurry to go.
Usiwe haraka kufanya jambo.
In order to do something.
Lazima umwachie Mungu.
Therefore, you have to leave everything.
Yule ambaye yuko mbele ya maisha yako, yule ambaye yuko nyuma ya maisha yako, yule ambaye anaweza yote,
The one who is before you, the one who is behind you, the one who is able to do everything,
yule ambaye anajua mahali atatupeleka,
the one who knows where is leading us,
yule ambaye wakati tunaenda anatangulia kutayarisha meza mahali unaenda ufaulu.
the one who prepares a table wherever we go so that you can be successful.
Niko nakuja kwako siku ya leo mpendwa, nataka kukwambia ya kwamba yale jambo ambayo inashindikana,
I am coming to you, brethren. I want to tell you the impossible thing,
yale ambayo uliona haiwezekani ndani ya maisha yako, kama yale mpango ambao umekamata ndani ya maisha yako, usiwe haraka kuyakamata decision yoyote.
the thing that you see is very hard. The plan that you be in
Mungu kwanza, umwambie Mungu, na wewe mapenzi yako ni nini?
you have to ask God first. You ask God, what is your will on this?
Nakwambia Mungu yule ambaye tunaomba mimi na wewe na watumishi,
I'm telling you, the God that we are praying all of us
iko na shuka kwa ajili ya kukugusa wewe dada na ndugu ambao uko hapa.
is descending to touch you.
Na mimi nakwambia ya kwamba yale ambayo unaona ilikuwa na uwezekano maisha yako itawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Whatever you see impossible will be possible in Jesus' name.
Naongea mambo ambayo mimi najua.
You know, I'm telling you things from my experience.
Haiko mawazo ambayo inanikuia haiwezekane. Ni mambo ambayo nimepitia na mimi
This is not my thought. I experienced.
na nimeona mkono wa Mungu.
I saw the hand of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi na wana wa Israeli na watu wake,
David with Israelites and his people.
tunaingia katika kitabu ya Samueli
We are in the book of First Samuel,
ambapo tumesoma mlango wa 30
where we read in chapter 30,
kuanzia mwanzo ya hiyo kitabu na kuendelea mpaka mwisho hiyo chapter.
when you read from 1 downward,
Utaona habari ambayo ilitendeka
you'll see a history that happened
kwa wana wa Israeli na Musa, na Daudi.
to an history that happened to David and Israelites.
Daudi, Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema ya kwamba ni mtu kulingana na roho yangu Mungu.
You know, God is saying David was a man after my heart.
L'homme selon le cœur de Dieu.
Yeah, after God's heart.
Wakati nilisoma hiyo mstari nilishangaa sana.
You know, when I read that particular scripture, I was
Daudi, acha niwaambie, Daudi kama kwamba alikuwa mtu ambaye alimwanga,
you know, David alone,
alikuwa mwenye kama vile mimi.
he was a sinner like you and I.
Biblia inasema kwamba kuna dhambi kubwa ambayo Daudi alitenda,
Says there is a great thing that David did,
kubwa sana,
the great thing
ambayo tulisoma katika Biblia.
that we read in the Bible.
Daudi aliweza kutamani mke wa mfanyakazi wake.
You know, David The wife of his follower.
Ambao tunajua historia sana, aliweza kupenda mke wa mtumishi wake ambao alikuwa anaitwa jina ya Uri.
David loved the wives of Uriah.
Na baada ya kumtamani huyu mke, akamchukua na akaweza kumleta nyumbani mwake na akalala na yeye.
After lying his wife, then he had Uriah's wife.
Ile ilikuwa dhambi ya kwanza.
Yeah, that was the first sin.
Na kwa sababu ya kuweza kufichika hiyo dhambi, akatenda tena dhambi ya pili.
Yeah, because of hiding that first sin, he did the second one.
Akachukua tena mume wa huyu mwanamke alipochukua mimba, akamuua tena.
And he killed Uriah.
Mungu atusamee sana.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kuna kitu maandiko yanataka kutufunza hapa.
There is something that the scriptures want to teach us.
Kwa nini ninagusia hii jambo?
Why am I touching this?
Sababu Mungu yeye mwenyewe aliweza kusema ya kwamba Daudi ni mtu kulingana na roho yangu.
Because God himself is saying that David is a man after my heart.
Ingawa Daudi alikuwa mwenye dhambi, lakini jambo la muhimu sana, Daudi alikuwa mtu wa kuungama dhambi haraka sana.
Although David was a sinner, but amazingly, he was a man, he was an humble man.
Na hiyo ndio inatuzuia baraka kutoka kwa Mungu.
That's what hinders from getting blessing.
Tuko watu wa moyo mgumu sana wapendwa.
We have a solid heart.
Tuko watu ambao tunakataa kuomba msamaha mbele ya Mungu.
We refuse to repent toward God.
Hatupendi kuomba Mungu msamaha.
We refuse to repent.
Hatupendi kuombana msamaha sisi kwa sisi.
We refuse to reconciliate one another.
Utakutana mke na mume wanaishi katika nyumba,
You might find spouses in the house,
kiburi inajaa katika mke, kiburi inajaa katika mume, hakuna kuombana msamaha kwa msamaha wapenda.
pride is, they don't want to reconciliate.
Katika kanisa moja unakutana tumekosana, lakini tunashindwa kuombana msamaha.
We are in the same church, we have insulted one another, but we don't want to reconciliate.
Tunatumika mahali pamoja, lakini tunakosana, tunashindwa kuombana msamaha.
We are walking in the same place, but we don't want to ask forgiveness.
Watoto wanakataa kuomba msamaha wazazi.
Children, they don't want to ask sorry to their parents.
Wazazi wanaogopa, wanakataa kuomba msamaha watoto.
The same to the parents.
Lakini nataka kuambia mchana wa leo, ndugu na dada,
But I want to tell you, brethren,
kama unataka kuona mkono wa Mungu ndani ya maisha yako,
if you want to see the hand of God in your life,
kama unataka kuona baraka za Mungu zishuke ndani ya maisha yako,
if you want to see the blessing of God to be seen,
kama unataka kuona milango zako zipate kufunguliwa, uwe wa kwanza kuomba msamaha.
if you want to see your doors to open, be the first one to say sorry to God.
Lazima tuwe watu wa kujishusha
Let us be humble
na kutengeneza katikati ya ndugu na dada.
and repent to ourselves.
Tuwe watu wa kuungama dhambi zetu wapendwa.
Let us confess most of the time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utakutana bibi na bwana katika nyumba
You might find a wife and husband in the house.
mwezi mzima, miezi miwili, miezi mitatu hawasazani.
They live 1 month up to 3 months without talking to each other.
Utakutana tu nikakosa kidogo kambabu kalitendeka.
You might find it was just a petty fault.
Wanaume lazima tuwe watu wa hekima.
Men should be very wise.
Lazima ikiwa umekosa umwendee mke wako umwambie, Sheri, forgive me, I love you so much.
Amen. Ukiwa na
Jina la umwambie, my honey, for my husband, please forgive me. Oh, hallelujah. Unaomba msamaha.
mkewe na wewe vile vile kosea mumewe, nenda ambia mpenzi wangu, jameni, naomba msamaha.
Lakini utaikala, unaikala, unaikala mpaka sura yako inagunjamana saa hii yangu, kwa sababu hautaki kiburi na kujaa.
Most of us, we remained until our faces became unfold.
Lakini nataka kuambia siri moja ya kufaulu:
But I want to tell you one thing to succeed.
tafuta amani na kila mtu na utakaso, bila hiyo hauwezi kumwona Mungu.
Look for the wisdom to everyone and sanctification, for not that we cannot see God.
Oh. Utaikala miaka na miaka, mwenzako amekukosea depuis 2000 kama ni 10 mpaka leo tuko mu 23, ile ile kosa moja iko mu roho yako, tosha hayo mara moja.
Since 2010 up to now, you still have the same fault. Remove it.
Mlozi hakuwake katika maisha yetu, wewe mwenyewe ndio mlozi.
A sorcerer is not
Yangu ameniloga mwenyewe ndio una
We keep on saying, God deceive me. Therefore is yourself.
wakati hautengeneze na ndugu yako ama na dada yako. Sasa mlozi ni nani? Si wewe ndio mlozi.
If you don't confess with your brother, who is a sorcerer here? You are the one.
Lakini maombi yangu siku ya leo, ndugu na dada, tukamate mfano wa Daudi.
But my prayer today, let us look the example of David.
Daudi alipoona ya kwamba amemkosea Mungu,
Yeah, David is so when he did wrong to God,
alikuwa haraka sana kutengeneza kila wakati mbele ya Mungu.
he was in order to confess most of the time towards God.
Zaidi amemkosea Mungu,
Yeah, the more he sinned,
zaidi alikuwa ametengeneza na kuungama mbele ya Mungu.
the more he confessed to God.
Na ndio maana Mungu maisha ya Daudi.
That's why the Lord looked the life of David.
Unajua kuna hii ni mafundisho mengine, kuna sababu 10 ilifanya Mungu anasema Daudi ni mtu wa roho yangu. Ni sababu 10.
We have 10 reasons why God said David is a man after my heart.
Pengine siku nyingine Mungu akinijalia, mchungaji wakinipatia tena mwaliko nikuje kutembea, nitaweza tena kugusia hiyo point 10.
Yeah, maybe another day when I'll got an invitation, I might come to teach the 10 reasons.
Lakini hapa ni nyumbani, sihitaji invitation.
Here is my own, I don't want invitation.
Hallelujah. Si ndio mchungaji? Hapa ni kwetu, sihitaji invitation. Nitamwambia tu mimi nakuja, tunagusia hiyo point, kuna sababu 10. Lakini ya muhimu sana na ya nguvu sana ni kutubu na kutengeneza na kuendelea safari.
The important one is to repent and confess and continue with our journey.
Kama unataka uone mkono ya Mungu,
If you want to see the hand of God,
utembee na Mungu, uwe mtu wa kutubu na kutengeneza na warafiki na wandugu na watu wanaishi nao.
try to repent and confess with your brothers.
Biblia inasema ya kwamba Daudi aliporudi katika mji wa Siklagi,
Yeah, the Bible says when David returned to the city of Ziklag,
yeye pamoja na watu wake
him with his people,
walikutana mji imeshambuliwa na maadui.
yeah, they found the city was attacked by the enemies.
Mji imekuwa imechomwa.
The city was burnt.
Kama vile tumetoka tumeenda kama vile Lodwar,
Yeah, for instance, if we go in Lodwar,
tunaporudia tunakutana hii kambi yote imechomwa.
when we come back, we found this place is burnt.
Na hiyo ndio ilikuwa hali ya Daudi na watu wake katika mji wao wa Siklagi.
Yeah, this is the same situation that they faced in the city of Ziklag.
Biblia inasema kwamba baada ya kuchomwa mji,
The Bible says, after the city was burnt,
vitu vyote vimechukuliwa
everything was,
nyumbani pamoja
women and the kids were at home.
ya katika kutoka vita,
When David returned from fighting,
walikutana mji imechomwa.
they found the city was burnt.
Zaidi ya kuchomwa, walichukua wanawake wote wa mji,
On top of that, they took all women,
walichukua watoto wote wanaume wa kike,
they took all sisters and brothers,
walichukua mali zote, kama kulikuwa ng'ombe, mbuzi, nguruwe, kuku, vitu vyote vimechukuliwa vikaenda.
they took all resources. Amen.
Daudi na wanaume wenzake vitu vyote vimeenda.
David and everything was captured.
Biblia inasema ya kwamba wakakaa wakaanza kulia
The Bible says they sat, they wept. Amen.
mpaka Biblia inasema kwamba mpaka wakakosa nguvu ya kulia.
Until they were weak, weak.
Nataka mnifuate.
I want you to follow me carefully.
Daudi na hawa watu wakapoteza vitu vyote.
Yeah, David and these people, they lost everything.
Anza kulia.
They started to weep.
Wakaanza kulia, wakaanza kulia, wakaanza kulia.
They wept. They wept. They wept.
Walipoendelea kulia, walikuwa katika hali ya kunungunika kwa kweli.
When they continued to weep, they were in agony.
Na katika hali ya kunungunika,
In that particular situation,
of course walianza kusema maneno ya kumtukana Mungu.
in fact, they insulted God.
Biblia inasema ya kwamba hata wakachukua hatua ya kumuua Daudi
The Bible says, if those people, they intended to kill David.
ambaye alikuwa pamoja na wao.
Yeah, the one who was among them.
Ambia kwamba kukuwa leader haiko rahisi sana.
Servants of the Lord, let me tell you, to be a leader is not easy.
Wewe mchana wa leo kuna vitu ambavyo umepoteza ndani ya maisha yako.
You might lose something.
Ninajua mahali unaketi saa hizi
I know where you are sitting right now.
kuna vitu ulikuwa nazo ndani ya maisha yako
You might get something in your life
na umezipoteza.
and you lost them.
Pengine kuna wakati ambapo unakaa unaanza kusema
Maybe it happened that you start saying,
wakati nilikuwa kwetu Afrika, kwetu Kongo,
when I was in Congo,
ama pengine nilikuwa Burundi, ama pengine nilikuwa Rwanda, ama nilikuwa Nigeria, nilikuwa na nguvu ya kuomba.
when I was in Burundi, when I was in Rwanda, Nigeria, I used to pray.
Lakini ninapofika hapa Kakuma nguvu imeisha.
When I'm now in Kakuma, I'm very weak.
Jua kwamba ni adui shetani amekunyang'anya hiyo.
Knowing that that is the spirit of the devil.
Kwa sababu kazi ya shetani anakuja kuchinja, kuharibu na kuua.
The work of the devil is come to kill and destroy everything.
Ulikuwa hauna nguvu, ulikuwa na nguvu ya kuomba, kwa sasa hauna tena nguvu.
You are stronger, but now you are weak.
Ulikuwa na furaha, lakini hapa hauna furaha.
You are happy, but today you don't have any happiness.
Wakati ulikuwa Kongo ama kwenu nyumbani ulikuwa na afya nzuri, lakini hapa maisha inakuharibisha, unakuwa mgonjwa mgonjwa.
You know what?
Pengine ulikuwa na ndoa yako, lakini kufika hapa ndoa yako inaisha.
Perhaps you are married, but here you are divorced.
Pengine huku hapa ulikuwa na kazi, kazi hakuna, inamalizika.
Perhaps you had a job, but here you don't have any.
Pengine ulikuwa na mpango mmoja ambao ulikuwa unapanga, lakini inaharibika.
Perhaps you had a plan, but here nothing.
Nayo na shetani amekunyang'anya.
You know yourself, the thing that you had and the devil has captured it.
Ulikuwa na mume, pengine mume amefariki.
You had a husband, maybe your husband died.
Ulikuwa na mke, pengine mke amefariki.
You had a wife, maybe your wife died.
Ulikuwa na watoto, pengine watoto wameharibika tabia na wengine wamekufa, wengine wamekuwa na tabia mbaya.
You had children, but children are no longer there.
Na unaanza kunungunika na kusema maneno
You start being in sorrow.
kama vile wana wa Israeli walianza kunungunika na kutaka kutukana na kumuua Daudi.
As people, Israelites did, and they wanted to kill them.
Lakini niko na habari njema siku ya leo
But I have good news today.
ya kwamba yule Mungu tunatembea na yeye ni Mungu ambaye anaweza kubadilisha maisha yako.
The God that is leading us is able to change our life.
Kwa muda kidogo tu maisha yako inaweza kubadilika.
In a short time, your life can change.
Kwa muda kidogo unaweza kurekipea yale ambayo ulipoteza, upendwa.
You can restore your thing.
Hapana kuvunjika moyo mpendwa.
Yeah, don't be frustrated.
Hapana kusema sema maneno.
Don't talk too much.
Jina la Mungu kwa kumtukana.
Don't blaspheme and insult God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Acha niwaelezee jambo.
Let me tell you one thing.
Unajua wapendwa,
Brethren,
kunungunika ni dhambi mbele ya Mungu.
being in sorrow is a sin toward God.
Sijui kama mnajua hiyo.
I don't know whether you know that.
Kunungunika tu peke yake
Being in sorrow itself
ni dhambi mbele ya Mungu.
is a sin toward God.
Unajua wana wa Israeli walipotoka Misri
When Israelites left Egypt and going to Canaan,
na kwenda Kanaani, Mungu aliwaidia wako naenda Kanaani.
God promised them they would be in Canaan.
Lakini ni watu wangapi walitoka Misri waliyefika Kanaani?
How many people left Egypt and reached to Canaan?
Halo? Mnajua ni watu wangapi?
Do you know how many people reached Canaan?
Amen. Nani anasema wawili? Kubariki sana.
May God bless you.
Ni watu wawili peke yake ndio wenyewe walitoka Kanaani
There are only two people left Egypt.
na wakaweka miguu yao walitoka Misri na wakaweka miguu yao Kanaani.
They left Egypt and they stepped in Canaan.
Najua ni nani na nani?
Unajua ni kina nani?
Jina la Bwana ibariki. Mpigie ndugu makofi. Ni Joshua pamoja na Kalebe.
It's Joshua and Caleb.
Lakini hao wengine wote walikufa jangwani.
And the others, They die in wilderness.
Hata Musa yeye mwenyewe ambaye alikuwa leader wao,
Even Moses as a leader,
kwa sababu ya moyo wake mgumu alifariki njiani.
because of his heart, he died in the desert.
Aliona Kanani lakini hakuingia mji wa Kanani.
He saw Canaan, but he did not enter.
Kwa hivyo katika hali ya kunungunika, ndugu na dada,
In the sorrow situation, bread,
hawa watu wote walikufa katika jangwa.
all the people died in the desert.
Waliwaua jangwani kwa sababu ya kunungunika.
God killed them because they were in sorrow.
Kwa hivyo ndugu na dada yangu, hapana kunungunika wakati unajikutana katika majaribu.
Brethren, don't be in sorrow when you face temptation.
Kuna majaribu mengine ni ya kukuja kuinua level yako.
There are other temptations, they are just there to rise.
Kuna majaribu mengine ni ya kuleta baraka ndani ya maisha yako.
There are other temptations, they bring blessing in your life.
Kuna majaribu mengine ni ya kuweka njia mahali hakuna njia.
There are other temptations, they bring a way where there are no way.
Sasa kwa nini unanungunika kwa sababu tu ya majaribu kidogo?
Why are you in sorrow? Because of petty temptation.
Biblia inasema kwamba tufurahie wakati tunaingia katika majaribu mbalimbali.
The Bible says, rejoice when we are in different temptations.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa kunungunika.
We
Daudi pamoja na Israeli
he and the Israelites,
walipokamata hatua ya kumwangamiza na kumuua,
when they wanted to kill
kuna jambo ambalo Daudi alifanya. Nataka siku ya leo
David did, I want you and I to do it right away.
10 na mstari wa 6. Nataka wa kwanza mlango wa
Just to read in the book of 1 Samuel 30,
mstari ule wa 6.
verse 6.
Inasema hivi: ika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe. Mnasikia hiyo mambo? Kwa sababu majaribu kidogo tu mnaanza sema Pastor Jeremia apigwe kwa mawe. Mungu atusaidie sana. Akaendelea kusema Biblia, kwa maana nafsi za hao watu wote kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Amen.
Anasema ya kwamba baada ya hawa wote kuweza kunungunika,
The Bible, after all these people were disgraced,
baada ya hawa wote kuanza kulia na kuweza kusema maneno mabaya kwa ajili ya Daudi,
all of them to start speaking wrong to David.
Biblia inasema ya kwamba Daudi akajitia nguvu katika.
The Bible says, himself to God.
Nataka umwambie jirani yako ujitie nguvu katika Bwana.
Then you
Ujitie nguvu katika Bwana.
encourage yourself to God.
Wapendwa, matatizo ambayo iko mbele yetu
Brethren, problems which are before us,
isitutoshe ndani ya mapenzi ya Mungu.
it cannot bring us away from the will of God.
Biblia inasema ni kitu gani itatutenga na upendo wa Mungu?
The Bible says, what will put us away from the will of God is anger, is garment, is money, is resources,
Ni njaa, ni mavazi, ni pesa, ni mali, ama ni vitu ya dunia itatutenga na upendo wa Mungu?
is the earthly things.
Kitu itatutenga na upendo wa Mungu kama.
It will separate us from the will of God.
Wapendwa, wakati unajikutana mbele ya matatizo,
When you encounter problems,
wakati unajikutana katika hali ambayo unachanganyikiwa,
when you face yourself, you are frustrated.
na maombi yangu ufanye kama vile Daudi alifanya hapa.
My prayer is did as David do here.
Biblia inasema kwamba Daudi akajitia nguvu kwa Bwana.
It says David encouraged himself to God.
Daudi hakuhangaika.
David did not worry.
Daudi hakukufuru maneno ya Mungu.
David did not blaspheme.
Daudi hakuvunjika moyo.
David did not lose hope.
Daudi hakutoka katika wokovu wake.
He did not go away from his salvation.
Lakini kitu Daudi alifanya, alijitia nguvu katika Bwana.
But what David did, he encouraged himself to God.
Aliendelea kumtegemea Bwana.
He continued to hope to God.
Aliendelea kumuinua Bwana.
He continued to glorify God.
Biblia inasema ya kwamba leteni mizigo yenu kwangu na mimi nitawapumzisha.
The Bible says, bring all your burden and I will give you rest.
Daudi alipiga magoti akamwambia Mungu, nakuhitaji.
David knelt down and he said, God, I need you.
Akasema Mungu niasaidie.
I said, God, help me.
Na kuomba jioni ya leo ndugu na dada, the same way Daudi alitenda iwe kwako wewe pia ndugu na dada.
I'm praying you today, brethren. The same way David did, let it be in your life.
Wakati unajikutana mbele ya matatizo, hapana kubabaika.
When you encounter problems, don't be frustrated.
Unajua watu wengi sana wanaingia katika dhambi kwa sababu ya kubabaika mbele ya majaribu.
Many people, they sin because of a lot of
Hawana hiyo wanaita maîtrise de soi.
Yeah, they don't have self-esteem.
Ile ya kusema kwamba acha nitulizane nione ngisi Mungu atatenda.
The fact that, okay, let me just remain in one way so that I can see what God will do.
Ndio wana wa Israeli wakati walikuwa mbele ya bahari nyekundu,
When Israelites were before the Red, yeah, they didn't know what to do.
walianza kubabaika. Walianza kuuliza maswali tofauti namna gani.
They kept on asking a lot of questions.
Na ndio maana unakutanaka wanadamu wanaanza tafuta njia ingine ya mashortcuts.
That's why human beings are looking for shortcuts.
Na ile njia ya mashortcut inaleta dhambi katika maisha yao.
Those shortcuts, they bring sins in their
Na mshahara wa dhambi ni mauti.
and
The salary of sin.
the wage of
The salary of sin is a death.
the salary of sin is death.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa sababu ya kutafuta njia ama short
Because of the look for shortcuts,
wanajikutana katika dhambi.
they find themselves into sin.
Na hiyo dhambi inaleta mauti.
And that sin brings a death.
Lakini Mungu akamwambia Musa, elezea wana wa Israeli waendelee mbele, wasibabaike, wasitafute njia nyingine, waendelee tu kufocus mind yao on front, kwa sababu wale wa Israeli, wale wa Misri ambao wanakuja
But God said to Moses, tell Israelites to march ahead. They don't need to be frustrated. They don't need to look to other paths. They should go ahead. Those Egyptians who are coming, you won't see them anymore.
hamtawaona tena kamwe. Ndugu yangu, nataka kuambia kwamba yale matatizo yako mbele yako yako yanapita.
Brethren, I want to tell you, the problem that you face, they are passing.
Yale jambo ambayo inashindikana iko naenda kuwezekana.
The thing that is very difficult, they are coming to pass.
Ile milango ambayo imefungiwa katika jina la Yesu Kristo na kupatia funguo.
Even your doors were closed. In Jesus' name, I give you the key.
Receive the key.
Pokea funguo.
Open the door.
Fungua mlango.
Open the door.
Fungua mlango.
Everything is possible.
Kila kitu kinawezekana.
Because with God will be more than conqueror.
Pamoja na Mungu tutakuwa zaidi ya washindaji.
Amen, katika jina la Kristo.
Ten.
Jitia nguvu kwa Bwana. Haikuwa rahisi sana.
It's not easy. We are human beings.
Majaribu tunakuwa tuna perdre control, tuna lose control.
Before temptations we lose control.
Lakini Daudi alijitia nguvu
But David encouraged himself.
mbele ya watu zaidi ya 400
Yeah, before 400 people,
wakataka kumuua Daudi, yeye mtu mmoja,
they wanted to kill David. But he alone,
lakini alisimama hako akasema nitawaonesha.
he stood by himself. And he said, I will do something.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unajua wakati Holy Spirit iko ndani yako unakuwa na nguvu zaidi ya nguvu ya watu.
When the Holy Ghost is inside of you, you are victorious.
Wakati Mungu anatembea pamoja na wewe, unajua ya kwamba yeye yuko responsible ya maisha yako.
When you know God is working with you, you know He's able to you.
Wakati unajua Mungu yuko pamoja na wewe, unakuwa miujiza inakuwa inatendeka.
When you know God is with you, there are miracles are happening.
Wakati Mungu yuko pamoja na wewe, uko na hakika ya kwamba iko upande wako.
When God is with you, you know He's on your side.
And if God is for you, nobody is against you.
Na Mungu akiwa pamoja na wewe, hakuna mtu yuko juu yako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Daudi akajishimama hako,
David stood by himself.
hawakumpiga tena mawe.
They did not stone him.
Kitu wa pili ambayo Daudi alifanya ambayo nataka kukupatia jioni ya leo, ndugu na dada,
The second thing that David did that I want to share with you,
nataka tusome yale mstari wa 8 pale pale katika ile ile Samueli wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 8.
I want us to read verse 8.
Nataka tusome kwa Kiingereza ndugu.
Yeah, we read in the 1 Samuel 30, verse 8, the Bible says, And David inquired at the Lord, saying, Shall I pursue after this troop?
Aha. Amen.
Shall I overtake them? And the Lord answered to him, Pursue, for thou Shall surely overtake.
Yes.
Amen.
Amen. Kiingereza iko nguvu kabisa. King James. Acha nisome kwa Kiswahili watu waelewe.
Amen.
Biblia inasema hivi, Daudi akauliza kwa Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawa napenda sana hii mstari hii. Unajua Daudi akauliza kwa Bwana, maana yake akaingia katika maombi. Haleluya. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu. Unajua Mungu anakuwa anajibia. Wakati tunaingia katika maombi
When we are in prayer,
lazima tuweze kuwa na muda ya kusikia pia Mungu anataka sema nini.
we have to listen to what God wants us.
Hapana kuingia kwa maombi tu kisha utoke kwa maombi bila kusikia sauti ya Mungu.
Don't be in hurry in prayer and you live without listening to the voice of God.
Mimi nakuwa naamini ya kwamba Mungu, ukimuuliza Mungu jambo lazima akujibii.
I believe whatever you inquire to God, He should respond to you.
Daudi akamuuliza Mungu,
David asked God,
je, nifuate hawa wajeshi nitawapata?
should I follow these soldiers?
Mungu akamjibu,
The Lord responded, follow them.
fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
You will find them.
Haleluya.
And you will find all of them.
Mara nyingi sana tuko na shida sisi Wakristo wa leo,
Most of them we have problems as Christians of nowadays.
sana sana vijana.
Mostly youth.
Unajua Daudi alijikutana katika mahitaji fulani.
Yeah, David found himself into some requests.
Alikuwa yeye pia amepoteza wake wawili na watoto na mali yao yote,
He himself lost two wives, children, and his wealth.
na akakuwa na nia aweze kuwafata, aweze kuangalia kama ataweza kuwapokonya na kurudisha vitu.
He wanted to follow the enemy to see whether he can recuperate everything.
Na ndio maana niko nasema ya kwamba theme yetu ya leo
That's why I'm telling you the theme of today,
ni kufaulu hakika katika kutembea na Mungu.
to succeed in walking with God.
Kama unatembea na Mungu, kila kitu ambacho unataka kutenda kinakuwa na faulu.
When you are walking with God, everything that you want to do should be successful.
Hakuna kitu ambaye utajaribu kutenda haitafaulu kama unatembea na Mungu, wapendwa.
Nothing that you will do that won't succeed if you are walking with God.
Hata kama ni jambo ambayo haiwezekani kwa wanadamu,
Even though it's very hard,
lakini kama unatembea na Mungu itawezekana.
if you are walking with God, it will be possible.
Acha niwapatie mfano. Unaangalia hii kanisa hii,
Illustration for this church.
acha niwaambie kwamba hii kanisa ndio ya kwanza mkubwa kwa hii Kakuma yote.
Yeah, this is the largest church in the entire country.
Lakini uangalie pesa zamu imejenga hapa, haiko pesa ya rahisi, ni pesa kubwa sana.
When you try to figure out the kind of mind that these people put this church, it's a huge money.
Na naamini ya kwamba siku nitarudia, nitakutana pengine mtakuwa mmemaliza kuweka majiwe, mnazungulusha hii kanisa yote katika jina la Yesu Kristo.
When I returned, I found that the stones have already surrounded the entire church.
Na ndio maana nasema kwamba kila kitu kinawezekana kama unatembea na Mungu.
That's why I'm saying everything is possible if you are walking with God.
Mmebarikiwa kwa sababu mko na watumishi ambao wametembea na Mungu.
You are blessed because you have the servants who are walking with God.
Na kila kitu ambao mnapanga kinawezekana katika jina la Yesu.
Everything that you plan is possible in Jesus' name.
Kuna mambo ambayo umepanga ndani ya maisha yako ndugu na dada.
There are things that you plan in your life.
Sijue ni kitu gani ambayo umepanga.
I don't know what kind of things that you plan.
Kuna kitu ambayo imeshindikana ndani ya maisha yako
There are things that you fail in your life
ambao wewe mwenyewe unajua.
that you know yourself.
Lakini kama unakamata hatua leo ya kutembea na Mungu na kuweza kufuatana na agreement zake, acha niwaambie hiyo jambo uko nayo itafaulu katika jina la Yesu Kristo.
If you decide today to walk with God and they follow his agreement, the thing that you have will succeed in Jesus' name.
Daudi, Biblia inasema kwamba akamuuliza Mungu.
David inquired to God.
Unajua tunayekuwa na esheke ndani ya maisha yetu
We encounter failure in our life
kwa sababu hatumuulize Mungu.
because we do not ask. Lead.
Mandevu nyeupe juu niko na mandevu nyeupe.
I'm saying gray hairs because I have them.
Lakini wakati nilianza chumbia nyeupe, Baba Nora anajua.
You know, when I was in courtship, I did have this gray hair.
Amen.
And
Shida ambayo tuko nayo hatumuulize Mungu.
yeah, the problem that we have, we don't ask God.
Tunajikutana tumeingia
We found ourselves
kuuliza nia ya Mungu, Mungu naye anasema nini?
without asking the mind of God.
Kamata maproje za mzuri ndani ya maisha yetu,
Yeah, we take some projects
lakini hatuulize pia nia ya Mungu naye anataka sema nini.
and we don't ask God what the Lord wants to do.
Tunapanga masafari ya kwenda de gauche à droite,
We plan some journey on left or right.
tunashindwa pia kumuuliza Mungu naye anasema nini.
We fail to ask God.
Lakini acha nikwambie mpendwa, kama unajipanga na kuingia katika maombi na kumzungumzia Mungu na kumuuliza,
But let me tell you, brethren, if you plan to be in prayer and ask God,
acha nikwambie ile mpango uko nayo itafaulu katika jina la Yesu Kristo.
indeed your plan will be succeeded in your life.
Unajua watu wengi sana wanakamata mipango, wanaanza kujenga na wanafika katikati wanasimamisha kwa sababu walianza vibaya.
Most of people, they start construction and reaching to the halfway they fail because they started badly.
Lakini Daudi alipiga magoti akamuuliza Mungu, nifanye nini? Unataka je nifate ama nisifate?
But David knelt down and inquired the Lord, should I follow or not?
Lakini Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia uwafate na utafaulu.
Yeah, the Bible says, God said to David, follow and you will succeed.
Niko na deklare mchana ya leo ya kwamba yale ambayo ilishindikana ndani ya maisha yako,
I declare today that whatever failed in your life,
yale ambayo ulijaribu na umeshindwa,
whatever you tried and failed, but today,
lakini siku ya leo in the name of Jesus Christ is going to be open.
kwa jina la Kristo, itafunguliwa.
Itaenda kufunguliwa, utaenda kupokea yale ambayo ulikuwa unahitaji,
Itaenda kufunguliwa. You are going to receive what you wanted.
utaenda kupata yale ambayo ulikuwa unatafuta.
You are going to receive what you looked for.
Ijapokuwa muda itachukua muda mrefu,
No matter it will take long time,
lakini acha nikwambie kwamba hata kama usiku utakuwa mrefu namna gani, lakini mchana itafika.
but let me tell you, even though you will have a long night, but the morning will arrive.
Wale ambao walikuwa na kudharau
Those who don't want to see you, they will not underestimate you.
hawatakudharau tena. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi
That's very hard when you are walking with God.
siku ya kwanza tuliongea kuhusu agreements na Mungu.
On the first day, we said about the agreement with God.
Biblia inasema ya kwamba bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
The Bible says, without faith, we cannot please God.
Kwa wale wote wanamwendea Mungu
For those who are following God,
lazima waamini ya kwamba Mungu yuko
they will believe that God is,
na anawapa thawabu kwa wale wote ambao wanamwamini.
and He gives reward for believers.
Kulikuwa nyimbo moja ambao waliimba hapa.
There is a song that they sang here.
Nataka kwaya itupatie wimbo moja wa maombi. Siku hiyo mimi naisahau, ilinigusa lakini nimesahau sababu mimi siko mwimbaji.
I want the choir to give us the song of prayer.
Kama wewe haujamwamini Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako,
If you have not yet believed Jesus to be your personal savior, yeah, these are the first people that I was starting with.
njoo watu wa kwanza ndaanza na wao. Maisha yako ni maisha yako.
Yeah, your life is your life.
Jirani yako ana maisha yake.
Your neighbor has his life.
Ule aliyo kando yako ana maisha yake.
Your neighbor has his life.
Kama wewe haujampatia Yesu maisha yako
If you have not yet accepted Jesus,
na unakamata hatua leo
yeah, kindly take a decision today
ya kuanza safari na Mungu,
to start a journey with God.
tutapita hapa mbele mpendwa.
Come along.
Tutaomba pamoja na wewe.
We are going to pray with you.
Umekamata hatua ya kutembea na Mungu siku ya leo.
Decide to walk with God today.
Unasema leo nitaanza safari na Mungu.
I will start the journey with God today.
Sitakuuliza maswali, nitakuombea tu.
I can't ask a lot of questions.
Utapita hapa mbele. Wapendwa, nawakaribisha kama unataka kuanza safari na Mungu.
If you want to start your journey with God,
Utapita tu hapa mbele tuweze kukuombea mpendwa, ili leo uanze safari na Mungu.
Come along so that we can pray for you to start the journey with God.
Kwa sababu leo ni leo.
Today is your day.
Asemaye kesho ni Mungu.
And then tomorrow is not your day.
Ukianza unapenda kuanza safari na Yesu Kristo,
If you want to start your journey with Christ,
umekaribishwa hapa mbele, wachungaji wataweza kukuombea.
in front.
Pengine kuna vitu umepoteza ndani ya maisha yako.
There are things that you lost in your life.
Ulikuwa na nyumba, nyumba yako imeisha.
You have your house, but you lost.
Ulikuwa na furaha, furaha imeisha.
You are happy, but it fade away.
Ulikuwa na amani, amani imeisha.
You have a peace, but it is taken away.
Kuna kitu ambaye shetani amekunyang'anya ndani ya maisha yako,
There are things that the devil took from you.
ambao leo unaweza sema nilikuwa nayo lakini leo sina nayo.
And today you start saying, I had it, but today I don't have it.
Lakini leo hii nataka hizo vitu zirudie.
But I want today those things to be restored.
Ndakuomba tu ndugu, pita hapa mbele, usogee hapa mbele tuombe pamoja.
Come along so that you can pray together.
Mungu akubariki sana ndugu yangu.
May God bless you, my brother.
Kuna vitu ambavyo vimepotea ndani ya maisha yako,
There are things that God lost in your life.
lakini leo nakwambia hizo vitu zinaenda kurudia katika jina la Yesu Kristo.
But I'm telling you today, those things are restored in Jesus.
Kuna vitu ambavyo tumepoteza wapendwa.
There are things that you know.
Kuna vitu tumepoteza wapendwa, lakini leo unataka virudie.
There are things we lost. Today, I want them to be restored.
Daudi alipoteza nyumba yake,
David lost his house.
alipoteza watoto wake, alipoteza mali yake,
He lost his children. He lost his wife.
lakini kwa sababu alichukua hatua kutembea na Mungu,
Because he accepted to walk with God,
vitu vyote alivirudisha.
everything was restored.
Kama kuna vitu ulipoteza
If you lost something
na unataka leo zirudie,
and you want to get your thing to get restored, come along.
sogea hapa mbele ndugu na dada. Nataka tuombe pamoja na wachungaji.
I want to pray with the servants of God.
Leo tunaanza safari mpya.
Today we start a new journey.
Leo Mungu anaenda kurudisha hizo vitu katika jina la Yesu Kristo.
God is going to restore your things. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Tunaanza safari mpya.
We are going to start a new journey.
Je, pengine kuna mtu ambaye ana mgonjwa ama yeye mwenyewe ni mgonjwa?
Maybe you are sick or you have a sick person at your home.
Wakati unatembea na Mungu miujiza inatendeka.
When you are walking with God, miracles are happening.
Nataka tu sogea hapa mbele.
I want you to come along.
Wakati watumishi wa Mungu watakuwekelea mikono,
When servants will be laying
hata kama mgonjwa iko mbali na hapa,
even though a sick person is away from here,
atapona katika jina la Yesu Kristo.
he will be healed in Jesus' name.
Tunakamata hatua ya imani.
Yeah,
Hata kama mgonjwa iko mbali na hapa,
Even though a sick person is not here,
kama anagonjwa kichwa, wewe utashika kichwa.
yeah, if he has a headache, you can touch your head.
Kama anagonjwa mgongo, wewe utashika mgongo.
If he has a back problem, you'll get a back.
Kama anagonjwa mgulu, wewe utashika mgulu.
If he has a problem on leg, you get leg.
Na watumishi wanapoomba,
And the people are praying.
na mgonjwa ataendelea kuguswa katika jina la Yesu Kristo.
And the God will come to touch you in Jesus' name.
You are wonderful, wonderful. You are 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 wonderful. Tunataka kuomba juu ya restoration ya maisha yetu.
Now we want to pray for the restoration of our life.
Kama unataka Mungu aweze tena kurestore maisha yako, nitakuomba tu sogea hapa katikati tuanze kuomba pamoja.
Yeah, if you want God to restore your life,
Mungu tena akutie nguvu ndani ya maisha yako.
may God strengthen you.
Mungu aweze tena kuwezesha katika safari ya kwenda mbinguni, wapendwa.
May God strengthen you in the journey of heaven to heaven.
Nataka tusogee tu hapa mbele. Nataka usogee hapa mbele
I want you to come forward
ili tuweze kuomba pamoja na Mungu aweze kututia tena nguvu tuanze maisha mapya.
so that we can pray together, so that we can start a new life.
Tutaendelea kuimba. Basi utaongoza kwa maombi, utawawekelea mikono. Utaongoza maombi na tunaanza kuombea umoja moja, na pasere nani akuye ngambo ya kule, akuye hivi, tuko na waombea. Tasogea siku. Nataka kuanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakabidhi msichana wako mikononi mwa Mungu wako, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Tazama Bwana wa ajabu, kuna mambo ambaye yamepotea ndani ya maisha yake, kuna mambo ambaye amepoteza ndani ya maisha yake, na siku ya leo amekamata hatua ya kusimama mbele zako Bwana, aweze Bwana kuanza pamoja na yeye, umrudishie yote amepoteza katika jina la Yesu Kristo. Umrudishe Bwana wa ajabu, umrudishie Bwana, umrudishie furaha yake, umrudishie Bwana maisha yake, atembee pamoja na wewe, akuone tena mfalme wa maajabu, akuwezeshe kutembea pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa ajabu, uguse yeye na familia yake yote, umsaidie Mungu mwenye uwezo wote, apate kibali mbele ya maisha yako, apate kibali mbele ya maisha yake Bwana, ya kwamba wewe ni Mungu ulimjibia, umfungulie milango, umfungulie milango, uwe pamoja na yeye Bwana Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa ajabu, umuonekanie Mungu milele na milele, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tunakiri Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakabidhi dada na mtoto mikononi mwako Baba. Baba, uwatawale wewe, uwe jibu katika maswali yao, waonekanie wewe mbele, wasiwe nyuma, wakuone wewe mkono wako wa kuume, uwasaidie Baba, wewe watoto wako na wewe Mungu wao, katika jina la Yesu Kristo. Uwatawale Bwana wa Bwana, na wasaidie Mungu wa majeshi, wazazi wao Bwana, uwatawale na wasaidie Baba, katika jina la Yesu Kristo. Nakabidhi ndugu mikononi mwako. Tazama amesogea mbele zako katika hatua ya imani, anataka akuone wewe, anataka vitu vyote ambavyo alipoteza zipate kurudia katika jina la Yesu Kristo. Baba, umwezeshe, umtawale, umuonekanie, umsaidie, umtawale Bwana wa ajabu, uwe jibu katika maswali yake, aone nguvu yako, aone amani yako, aone nguvu zako Masia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah, thank you Jesus Masia. Hallelujah, asante Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaendelea tena kuinua jina lako dada huyu Masia. Tazama mjakazi wako Bwana wa majeshi, kuna mambo ambayo yamepotea, anahitaji Bwana umkumbuke, umkumbuke Masia, umutie nguvu, umwezeshe Masia, umtawale Masia, katika jina la Yesu Kristo. Baba, Mungu wa ajabu, umsaidie Bwana majeshi, uwe jibu katika maswali yake, uwe jibu katika mipango yake yote, umtawale mfalme wa falme, umuonekanie Masia katika jina la Yesu Kristo Masia. Baba yangu na Mungu wangu, nahitaji mkono wako uendelee kuonekana kwa dada huyo. Haleluya, kuone wewe, akushuhudie Baba, umrudishie yaliyopoteza, aliyopoteza umrudishie Baba.